Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka, niweze kukukaribisha tena kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kuweza kuungana nasi kwa kuweza kuhakikisha kwamba unaendelea kubonyeza neno subscribe ili endelee kuwa wa kwanza kabisa kujipatia taarifa ndaki ndaki za kimichezo pamoja na burudani. Uongozi wa klabu ya Simba Sport Club inaeleza kwamba tayari mambo yanakwenda kuwa swadakta kabisa katika anga za kimichezo, hususan katika tetesi za usajili. Kuna nini huko na ni kipi kinachoendelea kujiri? Basi hakikisha kwamba unaendelea kusalia nasi kwa kuendelea kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kabisa kuendelea kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Sisi kama usajili wa Simba tunakwambia kwamba ndio ambao tunajua nini ambacho mdau wa soka unahitaji kwa hivi sasa. Moja kwa moja, wewe ni mshabiki wa kikosi cha Simba, tunajua ya kwamba kwa sasa kitu pekee ambacho unahitaji ni kuweza kuburudishwa na habari za usajili, ziwe tetesi ama zile ambazo zimeweza kufanikishwa kuweza kusajiliwa katika kikosi cha mnyama wa mwituni. Niweze kusema ya kwamba ama niweze kurudia tena kwa kuweza kusema ya kwamba una kila sababu ya kuweza kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video yako ili uwe wa kwanza kabisa kuendelea kujidakia habari mbali mbali kimichezo na burudani. Moja wapo ya jina ambalo limeweza kutambulishwa ama mojawapo ya mchezaji ambaye ameweza kulambishwa kandarasi mpya ya kuweza kukitumikia kikosi cha mnyama wa mwituni. Hili ni jina ambalo litakwenda sasa moja kwa moja kuweza kuwaburudisha na kuwafurahisha mashabiki wa kikosi cha Simba kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kujiri katika anga za kimichezo. Kuna nini? Basi hakikisha unaendelea kusalia nasi kwa habari kede kede na za kimichezo kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa moja kati ya usajili ambao naweza nikasema ya kwamba viongozi wa Simba nono kwelikweli kwa kuweza kuhakikisha ya kwamba mchezaji huyu anakuwa ni mojawapo ya wachezaji ambao wanakuja kuleta mabadiliko makubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, jina la Ivangwa ambaye ndiye mchezaji anayeendelea kuimbwa vikali katika lada za kikosi cha Simba. Bwana, Santos pamoja na Ivangwa, Ivangwa pamoja na mwenzake Santos ni mojawapo ya majina ambayo inaelezwa ya kwamba wachezaji hawa tayari wameweza kutua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kulambishwa kandarasi ya miaka 2. Try Again pamoja na semaji la CAF Ahmed Ali wamekuwa ni mojawapo ya viongozi walioweza kuwapokea wachezaji hawa katika siku hii ya leo. Baki nasi, salia nasi kwa kubonyeza neno pekee subscribe. Asante sana.